Naam, ndugu mpenzi msikilizaji wa Creative Arts TV, ukipenda KTV. This is Michael Brown. Kama vile nilivyokuambia kuwa leo niko maeneo ya Kakuma Town katika field ya Kakuma Mix Field. Si mara ya kwanza tukuwasili hapa na leo tumewasili tena kwa mara nyingine. Leo lengo ni kushuhudia mechi baina ya West Side pamoja na Big Brother ambao wanawakilisha kutoka maeneo ya Kakuma kambini huko, na leo wako hapa maeneo ya Kakuma Town kuweza kuhakikisha pia wamekutana na hii timu ambayo pia ni bingwa maeneo ya hapa Kakuma Town. Naam, unavyoniona hapa mechi muda ambao sio mrefu inakaribia kuanza na hapa nimeona manager ambaye anayesimamia timu ya Big Brother. Nitaenda kumuuliza na yeye mawili matatu, kwa maana si mara ya kwanza pia kukutana na yeye au kuonekana katika chaneli hii yetu ya leo. Ndugu Cloud, leo tumepatana kwa mara nyingine tena. Wiki iliyopita tulikutana maeneo ya Kalobeyei na leo tumekutana maeneo ya Kakuma Town. Watu wengi wanajiuliza Big Brother mnajivunia nini, mbona hamshikiki kwa raundi hii?
Kitu ya kwanza nakusalimia kwanza.
Yes.
Sasa Big Brother sisi tupo na najua si mara ya kwanza kukutana na wewe na kitu ambacho nilikwambia miezi zilizopita ni kama ulikiona na nilikwambia kwamba hatutachoka kwa sababu uwezo tuko nao. Tunajaribu kupambana kama vijana hapa. Okay, sasa mi naona sioni mbaya yoyote kwa sababu sisi tunaweza tunajivunia vile nilisema kwamba ile wakati ambapo timu yote inatuhitaji sisi tuko tayari. Tumeitwa, tumefika hapa na tunataka tupambane tuone, na tunadhani kwamba ushindi tuko nao sababu sisi hatuyumbi. Okay, ndio hivyo.
Naam Cloud, kabisa tukiangalia maeneo ya Kakuma, Big Brother saa hii imekuwa ni timu ambayo inajulikana sana hususa katika upande wa Lodwar pia na wao wanajulikana sana. Je, tutarajie mechi gani baina ya Big Brother pamoja na Hillside au pamoja na Riverside?
Okay, mechi ni nyingi zenye zinatuhitaji. Mechi ni nyingi na najua kuna zingine ambazo kabla tupambane na hii, kuna zile ambazo tumekasoro kwanza, tunawaambia subiri kwanza. Kuna vile tunaenda wakati baada ya ratiba. Sasa wacha tumalizane na hii. Vile nilielezea, tulipambana na ile Karubo yetu kamalizana nayo. Tumepatana nyingine leo. Wacha sasa nyingine kikuja atakayofuata tutapambana na yeye. Sasa sisi hatuna mpaka kusema kwamba hatuwezi kwenda Lodwar ama sehemu zozote zile. Wale ambaye wanatuhitaji tunaenda. Japokuwa tunataka ratiba na mpango. Hatuendi tukivurugwa tu timu hii kuje na hii kuje zenye hazieleweki. Sisi hakuna. Tunaangalia kwanza timu gani inatuhitaji. Hivyo.
Ndugu mpenzi msikilizaji unayenitazama pale, ni miongoni mwa mamaneja ambao wanaosimamia timu ya Big Brother ambaye anajulikana kwa jina la Cloud. Leo wako hapa kukutana na timu bingwa pia hapa maeneo ya Kakuma Town inayojulikana kwa jina la West Side, ambayo pia kwa muda ambao sio mrefu ukiangalia katika upande wa nyuma yangu pale unaona kuwa wachezaji pia wameshaingia uwanjani, wako wanajitayarisha na wako wanahakikisha kuwa mechi hii wanaenda kabisa ikiwa sawa sawa. Naam Cloud, swali la mwisho, mko na matarajio gani kukutana na timu hii ya West Side ambayo hamjawahi kutana nayo?
Okay, sisi matarajio tuko nayo. Wacha tupambane kwanza tuone. Sasa unajua kila kitu kinaenda na ratiba yake na mpango. Vile tutapambana ndipo tutajua kwamba matarajio ni gani, kwa sababu huwezi kusema matarajio na ujui kesho ni nini taibuka. Wacha tupambane tuone, sisi wenyewe tunajua ni nini tena la mwisho tutakapopatana na hawa tutafanya nini ama tumecheza namna gani, ili wiki kesho ama mwezi kesho tuone ni jinsi gani tutapambana na wengine ama ni nini tulipata kwa wale tofauti, tubadilishe mfumo na hawa. Kitu kama hicho ndipo tunaenda hivyo.
Ndugu mpenzi msikilizaji, niko hapa kuhakikisha umepata update kutokana na mechi hii ya leo. Endelea kunifuata na mimi niko hapa kabisa kuhakikisha nitauliza watu wengine especially kwa upande wa West Side, nao nisikie kwa wamejiandaje kukutana na timu bingwa kutoka maeneo ya Kakuma kambini. Endelea kunifuata nami ni Michael Brown, nitakuhakikishia umepata update za kutosha. Naam, hapa karibu yangu niko pia na kocha ambaye Pia anayesimamia timu ya West Side FC, na tutaenda kujua na yeye katika upande wao wamejiandaje. Naam, kwa majina naitwa Michael, labda wewe ndugu yangu.
Mimi naitwa Coach Joram. Mimi ndio kochare mkuu wa Westside United. Timu yetu ni timu ya kijiji. Tunacheza hapa Kakuma. Ndio.
Na leo nimepata nafasi ya kuweza kufika hapa. Si mara ya kwanza nimejisikia jina la timu yako. Wewe uko na matarajio gani kukutana na timu hii ambayo mlikuwa hamjawahi kutana hata siku moja?
Asante. Karibu kwanza. Karibu kwa hii mji yetu Kakuma. Matarajio yetu kwanza ni kucheza mpira ya amani. Hiyo ndio kitu muhimu sana kwa mpira ya kijiji. Kitu muhimu zaidi ni vijana wajienjoy, waeneze amani. Hiyo ni kitu muhimu ya kwanza. Ya pili ni ushindi. Kwa sababu tunajipanga kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kwa sababu ya ushindi, sawa sawa. So tunataka ushindi, sawa sawa. Hiyo ni mambo ya pili, hiyo ni kitu ya pili tunataka kwa timu yangu leo, sawa sawa.
Naam, leo kabisa tumeona Big Brother wameweza kufika hapa pamoja ambapo na timu zingine ambazo ziko nyuma zitapenda pia kujiunga pia ama kukutana na je, West Side wanapatikana katika platform kama gani? Mtu akiwahitaji akitaka kuwatembelea anaweza wapata katika platform gani na gani?
Sasa Westside iko na account yao Facebook. Kuna manager ambaye ana run maneno yetu katika mtandao. Facebook anaitwa Just Malen. Unatafuta tu Just Malen, ako Twitter, ako Instagram, ako Facebook pia kuna account Facebook. Mimi ninafanya maneno yangu uwanjani hapa. Yeye anashughulika na hapo, ananipangia friendlies za timu zenye ziko mbali na mimi nitashughulika na zile zenye ananiambia kwamba kuna game ndio inahitaji ushindi. But kama uko na mpangilio wa uko na haraka zaidi, pia unaweza nipata kwa simu. Namba yangu iko Kakuma yote. Yeah, unauliza tu namba ya kochare wa Westside. Kama hatuna mpango siku yoyote, tunaweza panga tucheze, kwa sababu idea ni kwamba hii mpira ya kijiji ni spread amani na pia iweke vijana wetu active. Hiyo ndio kitu tunataka, kwamba vijana wakuwe active, ndio ituzuishe maneno mengine kama usherati, kukunywa pombe, mihadarati, vitu hizo. Hizo ndio vitu tunafanya kwa hizi mpira ya kijiji. Sawa sawa.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, mtazamaji, ni kocha anayesimamia timu ya West Side FC au United. Na kama vile ambavyo umesikia kuwa alikuwa akizungumza kuwa lengo lao sio kushinda, lakini pia ni kujenga amani baina ya hizi timu mbili na pia kuweza kuwa mbali na zile tabia ambazo zinaweza leta vijana katika hali ambayo ni ya kinyume na sheria. Nami niko hapa kuhakikisha nimekupatia update zote zinazotokana na mechi hii ya leo. Naam, swali la mwisho ningependa niweze kuuliza, wewe uko na matarajio gani katika mechi hii ya leo?
Matarajio yangu ni kwamba kwanza, kitu ya kwanza nakwambia tutacheza mpira wa amani. Jambo la pili ni kwamba tutashinda na tutashinda kwa mabao matatu bila ya, kwa sababu vile nimepanga timu yangu na wachezaji wenye niko nao, ni kwamba tutashinda. Ndio.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, na kama vile umesikia kocha hapo, wana matarajio kuwa kabisa wameshapanga kuwa mabao 3 Big Brother itaenda nayo. Je, we kama mtazamaji una matarajio gani? Na wewe niandikie hapo kwa comment, nami niko hapa kuhakikisha nawe unapata update zinazotokana na mechi hii ya leo. Endelea kutazama, ni Big Brother pamoja na West Side FC All Westside United ambao wako wanamenyana katika uwanja huu wa Kakuma Mixfield.
KTV, creative to all the nations.